Karibu sana kwenye kipindi chetu ambacho hii leo tunaangazia michezo inayolipa pesa nyingi zaidi duniani hadi mwaka huu 2025. Je, unafikiri mpira wa miguu bado unaongoza au kuna mchezo mwingine ambao hii leo wewe unauangazia kuwa na pesa mingi zaidi? Hebu hii leo tunakusogezea takwimu moto moto, lakini kama wewe ni wa kwanza kufungua video hii, tafadhali sana usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata video zetu mpya pindi ambapo tunakuwa tunazi upload. Kabla hatujataja orodha, hebu tuweke wazi vigezo. Tumezingatia mishahara ya wachezaji, pesa wanazopata kupitia matangazo, mikataba ya udhamini na zawadi kutoka kwenye mashindano makubwa. Yaani tunazungumzia mapato ya jumla ya michezo katika kila mchezo. Namba 10 bana ni tennis. Tennis ni mchezo wa kibinafsi unaolipa vizuri sana, hasa kwa mastaa kama Novak Djokovic na Iga Swiatek. Kupitia mashindano kama Wimbledon na US Open, wachezaji wa juu huingiza zaidi ya dola milioni 30 kwa mwaka. Namba 9 bana ni gofu. Mchezo huo utulivu lakini wa kifahari una wachezaji kama Rory McIlroy na Scottie Scheffler wanaopokea zaidi ya dola milioni 40 kwa mwaka kupitia mashindano na wadhamini. Namba 8 ni baseball, hasa Marekani. Baseball inalipa sana. Mchezaji kama Shohei Ohtani mwaka huu amevunja rekodi kwa mkataba zaidi ya dola milioni 700. Namba 7 ni American Football. Ingawa msimu ni mfupi, mishahara ya NFL ni mikubwa. Patrick Mahomes anaingiza zaidi ya dola milioni 50 kwa mwaka bila kujumuisha matangazo. Namba 6 ni Formula 1. Madereva kama Max Verstappen na Lewis Hamilton hupokea zaidi ya dola milioni 60 kwa mwaka. Ufadhili mkubwa kutoka kwenye kampuni kama Red Bull na Mercedes huchangia pakubwa sana. Namba 5 ni basketball NBA. LeBron James na Steph Curry na Giannis huongoza kwa mapato makubwa zaidi ya dola milioni 100 kwa mwaka kutokana na mishahara na matangazo. Namba 4 ni soka ama mpira wa miguu. Mpira wa miguu, mchezo maarufu zaidi duniani, una mishahara ya kuvutia. Mfano Lionel Messi, Kylian Mbappe na Cristiano Ronaldo wanapata zaidi ya dola milioni 100 mpaka 200 kwa mwaka, hasa kwa matangazo na mikataba ya udhamini. Boxing ama ndondi, hii inatukamatia nafasi ya tatu. Mabondia wakubwa kama Tyson Fury na Canelo Alvarez hupokea zaidi ya dola milioni 100 kwa pambano moja tu. Ndondi imebaki kuwa chanzo kikubwa cha utajiri. Namba 2 ni mixed martial arts. Wapiganaji kama Conor McGregor na Israel Adesanya wamegeuza uwanja huu wa martial arts kuwa biashara ya mamilioni. McGregor alipata zaidi ya dola milioni 200 mwaka mmoja kutokana na mapambano na biashara zake. Je, mchezo unaotukamatia namba 1 kwani mchezo unaolipa sana hapa duniani ni upi? Naomba kama tuwe ni wa kwanza kufungua video hii usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuwe wa kwanza kupata video zetu mpya pindi ambapo tunakuwa tunazi upload. Twende moja kwa moja tukatazame mchezo huo namba 1. Namba 1 ni wrestling ya burudani ama WWE. Hii inaweza kukushangaza, lakini mapato kutoka wrestling kama WWE na AEW kwa mastaa kama The Rock ambaye pia ni mwigizaji yanavuka dola milioni 200 mpaka 300 kwa mwaka, hasa kwa wale wanaotoka pia Hollywood. Kwa hiyo kama ulizani mpira wa miguu unaongoza kila mahali, si kweli. Kila wakati michezo kama ndondi, MMA na wrestling yanaweza kuwa matukio machache, lakini mapato yake ni makubwa sana kwa mtu mmoja. Je, unacheza au unapenda mchezo upi kati ya hii? Tuandikie kwenye maoni. Usisahau pia kulike, kushare na kufuatilia kwa maudhui zaidi ya kusisimua kama haya. Mpaka wakati mwingine, endelea kucheza, endelea kujifunza. Ulikuwa na mimi The Lucas, tukutane na wakati mwingine. Stay tuned.